Naitwa Jackline Tibamanya, lakini ni mtumishi pia. Katika jina la utumishi naitwa Jacqueline Bamanyisa. Bamanyisa ni jina la mume wangu. Mume wangu alifariki mwaka 2021. Tangia mwaka 2021 hadi leo niko kwenye kesi za mirathi. Nimepambana kuanzia ngazi ya mahakama ya mwanzo mpaka sasa hivi niko mahakama kuu. Mimi ndiye niliyeteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Kesi yangu kubwa sasa hivi ni kesi ya nyumba. Kimada wa mume wangu yuko kwenye nyumba, hataki kutoka, na niko hapa kwa sababu watumishi wa serikali wanahusika, viongozi wa serikali za vijiji wanahusika, dokumenti zimepotea katika serikali ya mtaa Katanini, amepoteza dokumenti, matokeo yake kesi inacheleweshwa. Ninaomba msaada wako Mheshimiwa Waziri. Mimi leo hii bado niko chuo cha ushirika. Chuo cha ushirika ni mume wangu ndio alikuwa anafanya kazi, sio mimi. Niko pale nimehifadhiwa kwa sababu ya changamoto zinazoendelea. Mume wangu ameacha watoto watatu na mimi ndiye mke wa ndoa, usimamizi wa mirathi nao. Kwa hiyo Mheshimiwa, ninaomba swala langu lishughulikiwe ili watoto wangu wapate sehemu ya kuishi. Kimada amediriki kufoji hati ya nyumba. Mimi nina hati ya manunuzi, mume wangu aliniachia, aliacha benki, lakini na yeye akaenda kuduplicate akatengeneza hati. Ninaomba Mheshimiwa, swala langu lishughulikiwe.
Jacqueline, naomba kuuliza, mirathi ilifunguliwa kwenye mahakama gani?
Mirathi kwa mara ya kwanza ilifunguliwa Kagera. Nilikuwa natoka Moshi naenda Kagera mwaka 2021. Na aliyefungua ni ndugu za mume wangu wakishirikiana na yule kimada, amewaonga hela. Na kuna mambo mengi mpaka transaction za fedha kwenye akaunti za mume wangu.
Wewe uliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi na mahakama ipi?
Niliteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi baada ya kushinda kesi Mahakama Kuu ya Kagera, nikafungua mirathi Mahakama ya Moshi Kilimanjaro, na ndiko nilikoteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi katika sheria ya mahakama. Asante.
Nyumba iko sehemu gani?
Nyumba iko Karanga Katanini,
Hapa hapa manispaa.
hapa hapa manispaa.
Warithi wako wangapi?
Warisi wako watatu, wanne mimi pamoja na watoto watatu, watoto wangu wawili, wa mtoto mmoja wa nje ya ndoa ya mume wangu ninamtambua. Na mahamisho aliyefoji ni binti anaitwa Keja Banda.
Nani aliyofoji vyeti vya ndoa? Aha, mmeimaliza hiyo.
Hiyo imeisha na nimeshinda.
Sawa, sasa nataka tukusaidie. Sasa hivi uko kwenye hatua gani ambayo sisi
Sasa hivi niko kwenye hatua ya kukusanya mali za marehemu, na kesi mojawapo ni kesi ya nyumba ambayo iko kata ya Karanga mtaa wa Katanini, ambayo huyo binti mpaka sasa hivi anaendelea kuishi, hataki kutoka.
umesha faili inventory mahakamani?
Kesi iko mahakamani, iko mahakama kuu.
Jibu swali langu Jacqueline. Umesha faili inventory. Kuna kitu kinaitwa inventory, orodha ya mali mahakama kuu, mahakamani, umeshaipeleka
Si mahakama ya mwanzo kwenye mirathi ndo nilichofanya. Kuna fomu ambayo tunajaza ya kuorodhesha mali.
ile orodha mali kabla hujafungua, yani achana ndio wakati wa kufungua mirathi, umeshateuliwa, unaiambia mahakama kwamba mimi baada ya uteuzi nimekusanya mali za marehemu ni hizi, nimekusanya madeni ya marehemu ni haya.
Ndio. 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 Ndio.
Sasa kitaalamu inaitwa orodha ya mali au inventory.
Ndio.
Hiyo ushaipeleka mahakamani?
Sawa. Nilipewa fomu na nikajaza kweli, ndio.
Hiyo nyumba yenye mgogoro ipo.
Ipo.
Sasa hapo umefanya hatua nzuri. Nachotakiwa sasa ndio mgawanyo. Baada ya mgawanyo ndipo upeleke taarifa ya mwisho inaitwa final account.
Mheshimiwa.
Haya, Esther, lete mtaalamu. Wewe ni mwanasheria msomi kabisa, mwanachama wa TLS au sio? TLS. Na wewe ni diwani. Sasa msaidie Jacqueline. Inventory iko tayari, uione, ifanyike mgao
Ndio mheshimiwa.
na mfaili final account.
Ndio mheshimiwa.
Baada ya final account, kitakachofuata ni eviction ya huyo aliyoko ndani.
Asante mheshimiwa.
Lakini bila final account execution utaifanyaje?
Hauwezi.
Kwa hiyo tafadhali, wewe ni msomi, umekabidhiwa jambo hili kwa heshima kubwa ya Mheshimiwa Rais mbele ya Rais wa TLS.
Asante mheshimiwa.
Jackline, kamata huyu mtaalamu tuweze kufika mwisho.
Asante mheshimiwa.
Samia oye!